Mi naitwa Michael Salali, ni mwenyekiti wa shirika la Foundation for Disabilities Hope. Ni shirika linalojihusisha na masuala ya kusaidia na kutetea makundi ya watu wenye ulemavu. Kwanza niwapongeze sana serikali kwa kuja na mpango wa maboresho wa mtaala wa ngazi ya awali mpaka sekondari. Ni kweli kabisa mtaala wetu umeshindwa kujibu changamoto za wanafunzi ama ile product tunayoiandaa kwenda kwenye jamii, na serikali imeona sasa na wadau wameona ni wakati mwafaka sasa umefika wa kuja kuchukua maoni ya kufanya maboresho ya mtaala wetu kwa ngazi ya awali, shule za msingi na sekondari. Mimi na mambo machache. Jambo la kwanza, jamii imekalili na wadau wamekalili na wanafunzi wenyewe wamekalili kwamba mtihani wa mwisho ndio kipimo cha mwisho kabisa cha mwanafunzi kuamua anakwenda wapi, anakwenda mtaani ama anakwenda kuendelea na kile ambacho amekianza kukitafuta. Hilo ni changamoto kwa sababu mtihani huu wa mwisho, yani wanafunzi wamekalili kwenye ule mtihani wa mwisho, na unakuta kwenye kufikia kwenye ule mtihani wa mwisho wanaongeza nguvu kubwa kumuandaa mwanafunzi eh? Na ni mtihani wa siku moja wa masaa mawili tu. Mwisho wa siku ni kwamba anafeli ama ufaulu wake akishafeli basi anarudi mtaani. Sasa mimi nilikuwa napendekeza hapa, badala ya kufikiri ile masaa mawili ambayo mtu amesoma kwa miaka 7 anakuja kukaa kwa masaa mawili, alafu wakati huo hatuwezi kujua labda mtoto alikuwa kwenye hali gani, whether ametoka nyumbani ameamka akiwa anaumwa, afu mwisho wa siku amekuja kufeli kwa masaa mawili. Nafikiri hapa kuna haja ya kulitazama hili. Jambo la kwanza kabisa, tuanze kupima yale mazoezi ambayo mtoto amekuwa akiyafanya darasani, kama kwenye mitihani ya darasani, mitihani ya wiki, mitihani ya mwezi, yale mazoezi ambayo mtoto amekuwa akiyafanya, ile mitihani ambayo amekuwa akiyafanya katika nyakati zake akiwa anajifunza, basi iwe ni kipimo mojawapo cha kujumlisha zile maksi za mazoezi yale ya awali kule, na zije zijumlishwe kwenye mtihani huu wa mwisho, ili tuweze kupata wastani wa kuamua sasa amefaulu ama amefeli, badala ya kufikiri kwamba siku ya mwisho ile ya masaa mawili ndio inatosha kuamua kwamba amefaulu ama amefeli. Kwa hilo la kwanza ambalo nimelitazama. Lakini jambo la pili, nimetafakari kwa kina kwamba tunasisitiza sana kwamba mitaala yetu imeboreshwa, inaweza kumsaidia huyu kwenda kujiandaa kuwa mjasiriamali anaporudi mtaani, kwenda kujiandaa kuwa mkulima anaporudi mtaani. Lakini ni elimu gani hiyo ya ujasiriamali ambayo tunampatia mwanafunzi akiwa darasani? Je, ni elimu inayoendana na mazingira ya sasa au ni ile ile elimu iliyokaliliwa na iliyozoeleka huko? Kwa hapa kuna haja na umuhimu wa kuwa na tafiti za mara kwa mara zinazoweza kumsaidia huyu mwanafunzi anapokuwa akipata kile kitu, basi kiwe ni kitu ambacho kinaendana na uhalisia wa maisha yake atakaporudi mtaani. Kwa sababu tunamfundisha shuleni kitu kingine, akirudi mtaani anakutana na formula nyingine ya mtaa, mwisho wa siku anashindwa namna ya kujitegemea. Lakini jambo la tatu, kwa walimu ambao wana develop hii knowledge, wanatoa hii elimu. Tunakaa na mwalimu ameajiriwa kuanzia akiwa na mwaka wa kwanza wake wa ajira mpaka na miaka 50 au 45, huyu mwalimu hajawahi kupelekwa kwenye mafunzo yoyote ya kuongeza ujuzi, ya kwenda pewa mafunzo ya aina yoyote. Mwisho wa siku anachokideliver mwalimu kwa mwanafunzi ni kile kile ambacho ametoka nacho huko na hakijawahi kufanyiwa maboresho. Kwa mimi nafikiri tuna haja ya kuhakikisha kwamba walimu wetu wanakuwa Ni watu ambao wanapelekwa kwenye mafunzo ya mara kwa mara ili kuongezewa vitu vipya ambavyo vitawasaidia wanafunzi kuendana na mazingira ya sasa. Mwisho kabisa, dunia imebadilika sasa hivi. Dunia imebadilika. Mitaala yetu sidhani kama inazingatia mahitaji ya teknolojia ya sasa. Mitaala yetu sidhani kama inazingatia mahitaji ya teknolojia ya sasa. Tunazungumzia teknolojia. Je, wanafunzi wetu wanaojifunza somo la teknolojia hili liko wapi? Linaishia, linaanzia wapi? Linaishia wapi? Unakuta mwanafunzi anaanza darasa la awali mpaka anafika chuo kikuu hajui kutumia kompyuta. Tunataka huyu mwanafunzi akirudi mtaani awe mwanafunzi ambaye anaweza kujitegemea. Aha, sifikiri kama tunaweza tukaandaa mwanafunzi anayeweza kujitegemea kwa lazima tuzingatie mahitaji ya sasa ya teknolojia na kudevelop teknolojia huko kuanzia ngazi ya awali, iwe somo mwanafunzi aanze kujifunza huko, tamsaidia zaidi kutoka kwenye umasikini huu ambao tunaufikiri sasa.